MC Pilipili, tumekualika kwenye Leo Tena Clouds FM leo hii, na sisi tunaungana na wewe kama ulivyosema kwamba unasherehekea maisha ya mama.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo tumekukaribisha kwa sababu tunajua leo tunasherehekea, na sijawahi kukuona ukiwa umenyoa.
Tuna celebrate kabisa. Yeah.
Kipara.
Waga unyoagi kipara kama hivyo eh?
Ni kweli waga sinywaji na muda mrefu sana.
Hujanyoa kipara.
Yeah.
Sasa hiyo ni katika kuendeleza mila zetu.
Yeah, inaingia kwenye mila zetu, lakini pia kuonyesha naanza upya.
Kuonyesha unaanza upya.
Yes.
Maana Gas wanasema ukifiwa unanyoa nywele.
Yani
Kuna baadhi ya makabila wengine hawanyoi.
Kuna baadhi ya makabila wananyoa.
Wengine wala.
Especially wazazi.
Ila kwa zamani ilikuwa wengi sana, hasa Watanzania
Unanyoa
Kuna kabila wananyoa.
ukifiwa tunanyoa nywele.
nywele.
Kwa hiyo
Kuna wengine hawanyoi.
Sasa hiyo unatekeleza.
nafikiri pia ni muhimu sana, unajua, kuendeleza ule utamaduni.
Sawa. Of course, of course.
Unajua kuna mambo ambayo ni mambo yetu sisi wenyewe kama Watanzania, ambao unajua pamoja na kwamba tumefika kwenye sehemu ya teknolojia zingine na nini na nini, lakini tufanye vitu vionyeshe. Kwa hiyo nashukuru hata kwenye familia yetu mimi nimefanya hivyo, mdogo wangu anaitwa Juliana naye pia kuna nywele ndefu lakini amenyoa. Na nyinyi unajua tunapofanya hivyo ni kama hatua moja wapo ambayo inaonyesha ya kwamba umeacha, imeenda, umeanza upya, unaingia sehemu nyingine.
Mnaanza upya.
Pilipili, nimekuona wakati siku ya kwanza kabisa unakwenda kunyoa hizo, unanyoa hizo nywele.
Naam. Ndio.
Na nimeona bado unaendelea kunyoa pia.
Yeah.
Kwamba kwa hiyo hutoacha kuzikue au kwa muda gani pengine?
Kwa mwezi mmoja kwa utaratibu wangu, ya.
Kwa mwezi mmoja, okay.
Kwa kila zikiota
Zikiota, kwa mwezi huu, yani mwezi huu
Unaziwahi.
Mm.
kila zikija zitaondoka mpaka kuanzia mwezi wa pili sasa ndo tutarudi hapo na wei na nini na nini na nini na
Mm.
Hongera, kichwa chako kizuri, maana kipara kuthubutu.
lakini ni kweli.
Husna.
Maana unajua kuna watu wana vichwa viwili kwa hiyo.
Husna, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Husna ndio wanasema mtu ukiwa naye karibu, kikweli huna kichwa kizuri.
No, kichwa hichi mimi pia na hata mke wangu amenisifia.
Mke wako ana haki kukusifia, ila kwa mimi nakwambia ukweli.
Sio yeye.
Sasa hakuna chogo, hakuna nini, au
Sasa wewe si mwanaume.
Chogo anacho, si hapa kinundu.
unatakaje?
Sasa wewe mwanaume, unajua mwanaume anavyoangalia na mwanamke ni tofauti.
Mimi namshangaa. Afu wewe unamsifiaje Pilipili?
Ndio maana simsifii, naambia ana kichwa kibaya. Yaani mimi sikumsifia, nimeambia ana kichwa kibaya.
Lakini kwa mke wake akisema inatosha.
Ndio maana nilimwambia kwa mke wako, ila kwa
Yule anakuwa amemaliza.
Kichwa kizuri.
mimi nakwambia una kichwa kibaya.
Jamani, jamani.
msemaji wa maisha ya watu.
Mzaji maisha.
Pilipili, natamani kujua wanandoa wanaendeleaje.
Naam. Na okay, wanaendelea vizuri.
Wanandoa.
Yaani tuko poa kabisa yani. Yeah, mimi nafurahia kweli maisha ya ndoa.
Wale wanandoa wadogo
Na wadogo zako
Au
zako ambao
ambao
ambao wamefunga.
walipatwa na msiba kipindi ambacho wametoka kwenye kufunga ndoa.
Yeah. Okay, sasa hivi wako Zanzibar actually, kwa sababu tulikatisha honeymoon yao ile siku ya tukio alfajiri.
Okay.
Walikuwa wameshaenda kuanza na nini na nini. Na walikuwa hotel moja hapo chini. Kwa hiyo tukaenda kuwapelekea hizo habari. Kwa hivyo walivyokuja, walivyokuja ndivyo kuambia bwana mama mdogo. Sasa wenyewe tuliwaambia tu mama mdogo amefariki peke yake. Yeah. Kwa hiyo lakini chukueni kila kitu kwa zawadi zao nini nini, wakazipakia kwenye gari, alafu wakaendesha kuja kanisani, katika kanisa ambalo tufanyia, ambalo ni kaka yangu ndio mchungaji pale. Kwa hivyo fika pale ndio wakasikia kwamba na mama na yeye amefariki. Kwa hiyo walianzia pale pale hapo.
Hapo Pilipili, hebu tufafanulie vizuri kwa sababu unajua tulizungumza kipindi kile ambacho mambo yalikuwa mengi na vitu kama hivyo.
Yeah. Niko. Yeah.
Umesema mlipata taarifa msiba ukiwa wewe ndo unaendesha shughuli.
Mimi nilikuwa MC.
Wale maharusi pale ukumbini hamkuwa mmewaambia.
Yeah, pale tulikuwa tuambie. Walikuwa wanajaribu kuulizia lakini kawa nakwepa kuweza kucontrol happiness yao.
Walikuwa wanauliza nini? Na maana walipata taarifa kule mbele walipokuwa wamekaa.
Hapana, hawakupata taarifa isipokuwa wana zawadi za mama. Yaani wenyewe kama wenyewe walikuwa wameshakaa na mke wake, hata lile gauni ambalo mama alikuwa amevaa lile jekundu, ukiacha ile lingine linalokuja ambalo lilikuwa anataka livae usiku, ni gauni ambalo walikuwa wametengeneza wenyewe, especially mke wake huyo shemeji yetu Catherine, yeye ndo alikuwa amemtengenezea lile gauni.
Okay. Usiku wa sherehe.
Kwa hivyo pia katika kikao chao pia pamoja na hiyo walikuwa wameandaa zawadi za wazazi.
Okay. Wao maharusi.
Yes, wao maharusi, kwa kusema kwamba tukishamaliza tutamuita mama wa bwana harusi mbele na mama wa bi harusi mbele, alafu tutampa huyu zawadi, alafu tutampa.
Okay.
Kwa hivyo wanaona muda unaenda sasa, kama mama hatokuja na hii zawadi tutampa nani?
Kwa pamoja. Okay.
Tunazo ya. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inafanya waniulize yes mara kwa mara ya.
Walikuwa wanakuuliza.
Kwa mimi nilikuwa najaribu sasa kucontrol wao wasiwe na wasiwasi wowote. Umeona lakini pia wakati huo huo ndugu wa mwanaume wala wa kwetu na wenyewe pia nilikuwa natambana na wenyewe wanavyoona.
alafu pia na watu wengine. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwepo na watu kama MC Henjewele na wengineo, nilikuwa naona nikitoa nafasi kwa mtu mwingine kuendesha ya itaweka kiulizo.
Kuendelea.
Yeah.
Nini ambacho kilifanyika sasa kwenye wale maharusi kukabidhi zawadi, kwa sababu mama ndo hakuwepo?
Kuwepo. Nilimuita mama mdogo. Mama mdogo wetu mwingine anaitwa Teresia, yeah.
Mwingine sasa. Okay.
Kwa hivyo ilipofika mwishoni, wakati mimi nimeshajua kwamba na mama amefariki, huyu Thomas mdogo wangu aliendelea kusisitiza, sasa tunafanyaje? Nikamwambia no, mimi hiyo nitajua.
Thomas ambaye ndo bwana harusi.
Ambaye ndo bwana harusi, ambaye ndo mdogo wangu. Kwa nilimwambia hiyo I will handle. Yeah, tukimuita, kwa hivyo tulivyomuita huyu mama wa bibi harusi alivyokaa, nikamuita mama yangu mdogo, anaitwa Teresia Teddy, ndo wa mwisho kwenye familia ya kina mama.
Akakaa.
Kwa hivyo alikuja akakaa pale, alafu ndio akaja wakampa zawadi pia wakamfunika, kama ikawa ni kwa niaba ya mama ya.
Kwa niaba ya mama. Wakiwa wana maswali kwa muda.
Na Teresia alikuwa hajui.
Teresia naye ajui.
Teresia naye alikuwa hajui.
Yeye naye alikuwa ajui.
Kwa hiyo wakati shughuli inaendelea pale uliokuwa unajua ni wewe.
Yes, kwa mimi nilikuwa wa kwanza kujua mida kama ya saa 3 hivi, kujua ya kwamba kwa sababu nilipigiwa simu na wenyewe anasema kwamba mama alivyofika hospitali, sasa mpigeni pilipili, mpigeni pilipili. Kwa hivyo alivyopiga, yes, nipigiwe mimi simu.
Alikuwa anasema upigiwe nani? Mama.
Yeah.
Mama huyo.
Okay.
Kwa hivyo nilivyopigiwa mimi, mimi nilikuwa nimefika kwenye wakati wa nasaha.
Za wazazi.
Yes, nasaha za wazazi. Sasa kwa sababu hicho ndio tukifika kwenye nasaha, kwenye utambulisho tutafanyaje? So tulivyofika wakati wa nasaha za upande wa bi harusi, kwa sababu bwana harusi alikuwa ameshaongea kaka yangu, kwa sababu mama akija tutampigia. Na nilikuwa nimepanga kwamba mama akija nilitaka nimpigie wimbo wa Hakuna Kama Mama, ule wa kina nani ule wa Bela ule, ya
Wabela.
Nani kama mama?
ambao yes, ambao huo nitafurahi leo tukiupiga. Ya, usikie huko aliko.
Sawa, tutakupigia.
Huo nipanga ukipigwa huo, alafu nitatengeneza excitement kwenye ukumbi ili akiingia tumshangilie, tumpe nani zawadi na nini na nini, na sisi tulikuwa tumeshamwandalia kama familia zawadi na nini, ili akiingia apokelewe pale.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya kuona sasa kuanzia saa 1 hayupo, saa 1:30 hayupo, saa 2 hayupo, saa 2:30 hayupo, saa 3, tukasema tuanzeni tu hivyo hivyo.
Ndio.
Yeah, kwa nikawaita sasa, tumeanza, wameingia, amefanya nasaha, ametoa utambulisho kwanza, alafu alipofika kwenye nasaha mimi nikapigiwa simu. Kwa hivyo mimi nimeenda kwa DJ, nilikuwa nimeacha simu yangu kwa DJ. Kwa nimeenda kwa DJ, mtu anapiga, bwana unamjua Mariamu Anderson Sendeu Matebe? Nikasema lakini akili ka click, nikafikiri unamwongelea mwanangu, sema Mariamu Anderson. Nikamwambia bwana nitumie message, nitumie message. Akaniambia no, ni issue serious. Mimi ni dereva wa bajaji, nimewaokota wamama wawili wamepata ajali mbaya, mmoja amefariki. Kwa hivyo mimi pale sikutaka kuuliza aliyefariki ni nani, mama mdogo au ndo mama amefariki au nani?
Ni nani?
Kwa sababu nilikuwa siko tayari kusikia habari kwamba mama amenani amefariki.
Yoyote kwa muda.
Kwa hivyo nikaambia sasa mimi hapo cha kufanya ngoja nimfuate kaka yangu. Kwa hivyo mimi katika familia nilikuwa wa kwanza kupata taarifa. Kwa hivyo mimi nilimfuata kaka yangu ambaye alikuwa ndio yuko kwenye meza ya wazazi, nikampa namba.
Okay.
Nikamwambia bwana, mchukue hii namba inaishia na 211, mtu wa bajaji huyu amesema yuko Mwananyamala.
Mpigie.
Kwa hivyo wewe nenda Mwananyamala, wacha mimi niendo shughuli tujue inaendaje.
Sawa.
Kwa hivyo kuanzia pale akili yangu inayumba, nitatoka nje kidogo, nitalia, nitajikausha, nitarudi, nitapiga kuonyesha niko sawa, vuta ukumbi, kuendelea kuchekesha na kufurahisha, kwa sababu mama kabla hajafariki yeye ndiye aliniambia bwana, nataka wewe ndio uwe MC. Yeah, nataka yeye ili ufurahishe shughuli ya mdogo wako, lakini nataka wewe ndio uwe MC.
Ulituambia ya.
Kwa hivyo naendelea nayo huku akili inataka alifariki ni nani, yani yeah.
Inatafakari nani amefariki.
Kwa hiyo siwezi kuambia, lakini nafikiri alifariki ni nani. So tumefika mpaka wakati wa zawadi, amini tunaelekea kwenye zawadi pale. Kaka yangu akiwa kule akaniambia, akapiga simu akasema bwana, hebu tutafuteni kadi ya mama ya bima. Pale moyo wangu ukashuka, nikajua mama yuko hai.
Ndio.
Kwa hivyo nilivyorudi pale ukumbini, nikaja ukumbini nikasema naomba watoto tusimame, naomba wote tucheze wimbo wa shukurani ulioimbwa na yule Good Luck Gospel.
Good luck Sosbet.
Yes, na maana ya kupiga ule wimbo nikaeleza pale kwamba katika maisha tunapita katika mambo mengi makubwa Mungu anatuvusha ambayo tunayajua, lakini kuna mambo mengine mengi makubwa ambayo yapo mbele yetu.
Wakati mwingine hatuwezi kuomba chochote isipokuwa kushukuru. Ila watu wanacheza ule wimbo na tunashukuru na maharusi. Siwaambii kama nimegundua kwamba mama yuko hai, ila mimi tu mwenyewe kichwani ndo nataka wimbo wa Gosbert. Kwa mimi nimeona niko hisia kama dakika 5. So tulivyocheza dakika 5 nikaendelea. Baada ya vikundi vitatu vinne, yule kaka akapiga simu tena kwamba walikuwa wameshamchukua mama pale kumkuta Mwananyamala, wamempeleka Muhimbili, na Muhimbili imeonekana hali sio nzuri, amefariki.
Sio nzuri.
Ila wewe kaza moyo, maliza shughuli, wakusanye ndugu wote alafu wapeleke kanisani. Sababu si kaka yetu ni mchungaji wa kanisa la Mbezi Chapel hapo Afrikano. Kwa hiyo sema wapeleke ndugu wote pale. Kwa hiyo mimi yes.
Baada ya shughuli.
Kwa hiyo namalizia sherehe hapo sasa, najua wamefariki wote wawili. Lakini inabidi sasa ni handle hiyo. Kwa hiyo nikaa nafikiri labda ndio sababu mama alikuwa anasisitiza nataka wewe ndio uwe MC. Yeah, so nikaa naiona hivyo. Alafu kabla nilikuwa tayari nimesha zungumza na mama kwa sababu alipofika tu kanisani kama kwa ajili ya sherehe amevaa na nini na nini na nini, alinipigia mimi simu kwanza. Na mimi siku hiyo nilikuwa namtafutia nguo mtoto wangu huyu Elfina. Kwa hiyo nikaa nimechelewa. Akasema wai kufika. Alivyoniona akafurahia. Na karibia pale mbele, mdogo huyo mchungaji ambaye ni Christopher akamuita mbele aje aongee shukrani kwa niaba ya familia. Kwa hivyo alivyokuwa anazungumza pale ilikuwa ni jambo la kwanza kuonyesha mama kama hayuko sawa, kama sio sawa hivi. Sasa mimi napenda kuposti most. Kwa hiyo nilichukua simu yangu na clip moja ndogo sana nimfuate ili nimshuti, akawa ameshamaliza. Nikasema sasa mama mbona kwanza hakusimama pale mbele kabisa kwenye mimbari pale ya kanisa, kwenye stage. Alisimama tu mwanzo mwanzo, alafu aliongea kifupi sana, alafu haikuwa yani hakuwa kama yeye. Kwa hivyo tulivyotoka pale tumeenda Watson kwa ajili ya picha, mimi nikamfuata. Ndio maana kuna ile picha mimi niko mimi hapa na yule Thomas hapa na mama. Thomas amefanya hivi. Tulikuwa tunamwambia mama umeongea kidogo. Na mimi nilikuwa namwambia mama pale, that was not you. Yani pale nilisema Waingereza akasema that was not you. Yani wewe pale kwa wewe ninavyokujua ungeimba kigogo, ungepiga vigelegele, ungeinua watu, ungefanya, afu ungeenda mbele. Kwa nini hujafanya? Me I want you to be you. Yani hii ni sherehe ya mwisho ya kijana wako wa kiume wa mwisho. Furahia, celebrate. Umeona, sherehekea. Akasema mwanangu, subiri usiku. Mke wangu alikuwa nimemtafutia zawadi ya simu moja hii ya sasa hivi ya macho matatu hii. Kwa anapenda kila baada ya muda apiga picha. Sasa pale akawa tupiga piga picha pale. Umeona eh? Na ndio zilikuwa ndio picha zetu za mwisho.
Ndio maana zilikuwa nyingi nyingi.
Ndio maana niliziposti sana sana kwa sababu hiyo ndio picha za mwisho.
Okay.
Kwa hivyo pale sasa tunamwambia mama, umeongea kidogo sana.
Sawa.
Mimi I want this day. Yani iwe ya kwako ndo the best. Akasema mwanangu subiri usiku.
Nitaongea usiku.
Nikamwambia pia nywele umenyoa, alafu kama umezimaliza zote. Akasema navaa wigi usiku na gauni. Na gauni zuri sana, ndio gauni nimelipenda sana, yani nataka nilivae hilo, utaona na lenyewe nalivaa usiku.
Usiku.
Na siku chache kabla mdogo wangu anaitwa Roda alikuwa amempa viatu. Kwa hivyo alivyoviangalia vile viatu akasema, yani hivi viatu mtindo wake nimevipenda, yani sijawahi kuviona. Yani hivi hata nikifa sitaki kuviacha hivi. Nizike navyo. Watu kama watu wakacheka, nini nini nini. Umeona na hivyo viatu na vyenyewe amevivaa. Kwa hiyo kama kitandani hivi, amelaza wigi, alafu ameweka lile gauni lake, alafu ameweka viatu.
Umemzika navyo pia.
Kama vile unajua zile za zamani za unakaa mkoani alafu unaambiwa kesho utaenda Dar es Salaam, unachukua viatu unaweka, au leo kesho Krismasi unaweka viatu, unalaza.
Kila kitu unaandaa.
Na yeye alikuwa ameviweka hivyo. Yaani ukirudi tu unavaa, unaondoka. So mimi baada ya pale nikaondoka nikaenda ukumbini. Nilipofika ukumbini nikamkuta mama mdogo. Huyu anaitwa Julia. Alikuwa yupo kwenye gari. Kwa hiyo akawa anaongea kama kigogo. Ani simsaka bita kokose. Simsaka bita kokose. Ila yuko peke yake na mtoto mdogo wa mdogo wangu. Kwa hiyo anasema ni kama sitaki kwenda popote. Yaani kama anaongea na watu au kama kuna vitu anaona, mimi nikafikiria ba ameelewa au nini, lakini akasema sitaki kwenda popote. Mimi hapa nilipofika ndo nimefika. Sitaki kwenda popote, nimeshafika ukumbini. Ukumbini. Kwa hivyo mimi nikaa nimemwacha hapo Nguruko. Sasa Nguruko na lilipo kanisa hapo Mbezi Chepo, Afrikana sio mbali. Mimi nikatoka kwenda kubadilisha nguo, kwenda kuvaa hii koti hiyo ndio niliyovaa siku ya harusi. Kwa nimeenda kuvaa hii koti nikiwa njiani na mimi nikaanguka na bodaboda.
Umeona, nikabingilita na nini na nini, kama mavumbi mavumbi na nini, lakini nilivyorudi nikajiweka sawa, ila yule mama mdogo sikumkuta pale. Kwa hivyo kumbe walivyorudi kanisani pale hapo Mbezi Chapo Mtarafia, mama yangu akamwambia kaka yangu huyo mchungaji Christopher, akamwambia nipeleke nikabadilishe nguo, alafu nichukue zawadi, alafu nivae vizuri, alafu na wigi na viatu vyangu na nguo yangu maalum kwa ajili ya nani ya usiku. Sisi tukamwona mbona hiyo uliovaa tu umependeza. Akasema mimi lazima nivae hiyo. Akamwambia basi subiri nitakupeleka na gari. Kwa hivyo mama nafikiri pale akajiongeza, sasa kama huyu anaanza kusimamia simamia watu, anaweza kunipeleka. Ima ni MC, alafu Thomas ni bwana harusi, kwa hiyo watoto wake wa kiume wote tupo involved.
Kwenye majukumu.
Yes. Kwa hivyo akafikiria akaona ngoja nimuite Julia. Sasa huyu aliyefariki naye alikuwa anampenda sana, yani mdogo wake ambaye alikuwa anampenda sana. Hata nyumbani alivyokuwa anatoa urithi kwamba alikuwa kwanza baada ya hapo siku kadhaa anasema sema wewe utachukua nyumba hii, fulani utachukua nyumba hii, wewe nyumba hii, hakikisheni mnajua hizo si nini na nini. Tunaambia hamna, wewe bado upo. Alikuwa amempa nyumba nyingine huyu alifariki naye, alimwambia huyu atakaa nyumba hii. Alafu kwenye mwezi wa 6 huyu alifariki naye alikuwa anampenda sana kiasi ambacho alimpa line. Kukawa kuna line moja ambayo mama anaitumia WhatsApp, alafu huyu marehemu mwingine anaitumia ukipiga na ukituma message. Mimi nikamwambia kwa nini ulimpa hii simu huyu? Akasema mimi nilijua nakufa mwezi ujao, kwa hiyo nikatoa hiyo simu achukue.
Sawa.
Umeona?
Sasa nataka kufahamu kitu kimoja. Mliambiwa kwamba alikuwa kupigia simu kakako kwamba baada ya shughuli wapeleke watu wote kanisani.
Yeah. Ehe.
Kanisani.
Yeah. Sasa kanisani, wenyewe ni kanisani.
Hilo zoezi lilifanikiwa kwa usiku huo?
Yeah, hilo lilifanikiwa. Yeah.
Kwa usiku huo.
Mimi yes, kwa siku nilivyomaliza pale nikatoka nikawachukua wale watu tukapanda nao magari pale na nini, alafu wakaja. I mean, tukaja kanisani kwa sababu alikuwa mbali sana. Kwa hivyo fika pale sasa tunawasubiri wenyewe waje. Kwa na mimi hapo nimejikausha, watu wameshaanza kulialia kidogo.
Kwa watu taarifa
Washaanza kujua.
Ehe.
wakaanza kupata.
Yes, hapo sasa tumeshavaa nguo za I mean tuko na nguo zile za harusi. Umeona za sherehe. Ila mimi najua kwamba hapa tunaanza msiba. Yeah. Lakini watu wote wanarudi, wengine kina mama mdogo wanasema tuambie, si watu wazima, tuambie tu kuna kitu gani.
Sawa sawa.
Naambia no, nafikiri ni ajira kawaida wanakuja nao. Kwa mdogo wangu huyu Juliana nauliza sasa mama umeongea naye yeye mama mwenyewe? Naambia no, wote wako sawa. Wanakuja sasa hivyo watatuambia. So walivyofika wale watu kufika pale, kwa sababu walikuwa viongozi wa kanisa la Baptisti pamoja na kaka yangu mchungaji Christopher, alipofika tu akaelezea, jamani, mimi mama aliniambia nimpeleke, nilivyokataa akampigia huyu mama mdogo. Huyu mama mdogo alivyokuja pale kama akamuiba hivi. Yaani kama alimpigia simu kama akamuiba akachomoka. Kwa hiyo tukaona mama yuko wapi, yuko wapi, ghafla tumuone.
Wameondoka.
So walivyoondoka walipata ajali. Kwa hivyo ile ajali, mtu wa bajaji ndiye ambaye aliwabeba kwenye bajaji, huyu mmoja akiwa marehemu na mama akiwa kama yuko kwenye hiyo hali ambayo anatoka damu na nini na nini.
Kuwapeleka Mwananyamala.
Kwa hivyo sasa tukawa nahisi labda pengine ni pressure alipata, kwa sababu ana pressure, ni kabla hapo alikuwa na pressure na sukari. Na ndio tulikuwa tuna deal nayo sana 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 sana. Na ndio maana hata kwenye shukrani zangu leo nisema nimshukuru sana Dr. Janabi na Muhimbili, walifanya kazi kubwa sana. Na hiyo sisi tulifikiri yani hiyo ndo hii itamuua hii, yani kwa hiyo tulikuwa tunapambana nayo.
Okay.
So alipofika pale akasema yule alifariki pale pale mama mdogo, na walipopakiwa kwenye bajaji kufika ile hali ya kwenda sijui ni foreign sijui ni nini, muda mrefu akawa ametoka damu. Kwa hivyo watu walivyompokea hata kule Muhimbili walisema huyu ametoka damu muda mrefu, kwa hiyo naye akawa amefariki. Kwa hivyo msiba ukaanza tukiwa tumevaa nguo za harusi.
Baada ya hiyo taarifa.
Yeah.
Okay, hapo hapo kanisani sasa.
Yes, hapo hapo.
Na msiba wa dakika za mwisho kabisa, majibu mlioyapata hasa nini kilitokea?
Yeah. Kikubwa kwa jeshi la polisi walivyosema ni kwamba hawa alivyotoka, kwamba mama mdogo alivyotoka pale wakachomoka kwamba twende tukavae nguo. Kwa hiyo pengine walichukua bodaboda. Kwa nini nasema kwamba walichukua bodaboda na kama walikuwa kwenye mshikaki, alafu walivyoenda walivyofika kituo kinaitwa kituo kipya, ni kama bodaboda nyingine iliitikisa hii bodaboda waliopanda, wakaanguka.
Wakaanguka.
Lakini mtu wa bodaboda hakuanguka na akakimbia akapotea.
Akakimbia.
So hatujui kama baada ya kuanguka hii foleni iligonga Au tu ilitokea kwa sababu hicho kituo hakiko mbali na ilipo kanisa.
Kama kuna gari ilikuja. Okay. Sawa.
Kwa hivyo na pale kwenye kanisa mnaona kama gari zimesimama muda mrefu, kwa pengine ajali, na sisi hatujisumbui kwa sababu mara nyingi unajua mtu aamini kama ajali inaweza kumtokea yeye au watu wake wa karibu. Kwa hivyo hata hatukudeal nayo, umeona? Tunaona tu imechelesha labda pengine ajali imetokea. So alisema pengine hicho ndicho ambacho kilitokea, kwamba huyu alivyoanguka pale kichwa chake alijigonga kwenye kingo za barabara.
Chini.
Huyu wa kwanza ndio akafarikia pale pale mdogo, alafu mama ni kama alijigonga sehemu, ila maeneo ya puani ndipo ambapo palikuwa na kovu na damu nyingi zinavuja.
Okay.
Kwa hivyo pengine tunaona kwa ajili ya ile sukari na ile pressure, labda pressure yake ilipanda zaidi kwenye kujua kwamba huyu mdogo wake ni marehemu, kwenye kujua watu watamfikiaje na mshtuko wa ajali kwa ujumla.
Ilipanda, okay. Na mshtuko wa ajali kwa ujumla. Na yule bajaji aliwaambia chochote zaidi tu ya kumpokea?
Yeye anasema alikuwa analalamika maumivu tu. Yani hiyo maumivu tu, maumivu, maumivu. Na wenyewe akaa mpaka kumfikisha Mwananyamala, ilikuwa hivyo. Na pale ameanza kusema bwana, mtafuteni ima, mtafuteni ima, na walivyopiga walipata tabu kwa sababu simu ya mama waliokota, kwa walichukua ile namba ya, I mean line wakaichukua wakaja kuiweka. Walivyoanza kupigia watu, watu wengi walimkataa. Yaani mtu anasema, unamjua Mariam? Anaambia nyinyi matapeli, nyinyi matapeli. Kwa hiyo kuna watu kama 10 15 walishakuwa wanakataa kuongea nao. Umeona, mtu wa mwisho kabisa kuongea nao alikuwa ni jirani yetu Dodoma huko. Ndio ambaye akasema, "Hey, nyinyi hebu nipeni sio mtu gani gani nyinyi matapeli." Akamwambia sio matapeli kweli, ni issue ya hivi na hivi. Akasema mpigie mdogo wake nani huyo MC Pilipili. Wakapiga simu kwenye harusi. Mdogo wangu akakataa, akasema tunamtaka Pilipili. Akamwambia Pilipili yupo kwenye harusi, msimsumbue. Wakakata. Umeona? Mpaka baadaye ndio anakuja kujua, okay. Hebu mpeni Pilipili, ndio anapiga ya.
Mpe ni
MC, nataka kujua mazingira yalikuwaje ya nyinyi baada ya kuja kurudi kanisani.
Yeah.
Maharusi walikwenda kwenye hoteli pasipo kujua chochote au ilikuwaje?
Yes. Ya, sasa maharusi pale walianza kuhisi. Kwa hivyo huyu Thomas ni mtu ambaye yuko strict, alianza kuhisi pengine mamdogo. Kwa hiyo tukaanza kumpelekea labda pengine mamdogo ndo amepata shida. Kwa hiyo amepata emergency, amepata nene accident, lakini mamdogo ndiye alipata shida. Kwa hivyo wenyewe pale na yeye na mke wake wakatoka, alafu wakazima simu. Kwa hivyo sisi wakati msiba umeshaanza tunajua kwamba kina Thomas wapo White Sand. Tulikuwa tunajenga kwa mama jinsi alivyo na Pilipili jinsi alivyo, ikifika saa 1 watu wataanza kuposti, itaenda, na hatutaki hizo habari ziwakutie. Kwa hiyo tuamfuate saa 12, saa 11 kuelekea saa 12. So tulipofika pale, tumeenda mapokezi wakawapigia simu. Tulikuwa mimi, mwenyekiti wa kamati alikuwepo pale na kaka yetu huyo. Akamwambia bwana, kweli jana nani ajali tokea, ndio maana mama alishindwa, lakini mama yuko poa, yuko hai, isipokuwa mama mdogo ndo amefariki. Kwa sababu okay, sasa kwa hiyo tuchukueni zawadi zenu zote, nguo zenu zote, kila kitu pakieni kwenye gari. Na yuko na gari yake pale, twende kanisani pale. Ndio kama utaongea na mama utaongea naye hapo. Kwa hiyo tulivyotoka pale kufika kanisani, mdogo wangu wa mwisho anaitwa Juliana, yeye alikuwa na aina yake ya kilio ni kuorozesha vitu ambavyo mama alikuwa anamfanyia. Kama mama uko wapi, nitamdekea nani, nani sijui nitamtuma nini nini. Kwa hivyo Tom anakuja pale anajua mama yuko hai, mama mdogo kafariki, akasikia huyu anasema mamangu, sasa hii mbona sauti ya mdogo wangu kabisa? Umeona, sio nanilie, sio mama mdogo. Kwa hivyo fika pale ndio ugeuka, jamani, ina maana mama amefariki, ndio pale pale akamwona mama amefariki, akaanguka. Umeona, yeah.
No.
Akaanguka, baadaye akaja kurudi kuja kukaa sawa, kujileta vizuri. Kwa hivyo mara zote kwa kweli amekuwa ni mtu wa huzuni sana, na ndio maana tumesema kwa ngoja kwanza wakaa nani hiyo honeymoon, kwa sababu yeye hana hamu hata na picha hata za harusi wala kitu chochote kuhusu na nini.
Sawa. Ulitaka tukupigie nani kama mama?
Yes, nani kama mama? Yaani hii ni nyimbo ambayo nilifeel kwa sababu ya sherehe ambazo nilikuwa nimeshapita kadhaa. Kwenye sherehe zote tulikuwa hatujapata nafasi ambayo mama atakaa, tutamzunguka na hela na vitenge. Kwa hivyo tulikuwa tumeshanunua vitenge, tumeshakuwa na pesa, tumechukua elfu kumi kumi, mama akiingia pale tumzunguke, tumpe kwenye hiyo nani kama mama. Yeah.
Sawa. Pilipili, tunakupa pole kwa mara nyingine tena, lakini kama ulivyosema mwenyewe kwamba kwa sasa msiba umeshapita, unasherehekea.
Nashukuru. Yeah.
Unasherehekea kumbukumbu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Swali langu la mwisho wakati tunasema kwa heri, la mwisho kabisa, Kwamba watu walikuwa wakizungumza sana kuhusiana na kuposti, kwa sababu tulikuwa tunaona una posti, sasa kwa nini una posti?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunategemea unakuwa katika hali ngumu na vitu kama hivyo, lakini wewe ulitujibu ukasema kwamba unavyoposti ndio unatoa machungu.
Yeah.
Imekusaidia kwa kiasi gani kuposti?
Hey, kiasi kikubwa sana. Mimi kwa kweli huwa napenda kufanya vitu ambavyo marehemu anapenda. Kwa hivyo ndio maana hata mimi, hata watu wengi utaweza kweli kwenda interview. Mimi mama yangu alikuwa anapenda. Mimi katika interview yangu ya kwanza kusikika kwenye radio ambayo alikuwepo dada yangu yeye na dada nani, ilikuwa yani mama fungulia radio. Kwa hivyo hata leo nilijua, najua yeye anafurahi. Umeona nikiojua. Lakini pia kwa mimi jinsi ambapo mama amenifikisha, amefanya kitu kizuri. Umeona ambao mimi nimeona lazima tumsherekee. Hii ni graduation, kama graduation unaenda katika level nyingine pamoja na kuumia na nini na nini, lakini tunamcelebrate. Ndio maana mimi naendelea kupost mwezi huu karibu wote. Yani kila ninapokuwa na good moment, yeah, sana sana na ume take out vitu.
Kwa hiyo imekusaidia na itaendelea kukusaidia.
Yeah. Lakini nina yes.
Unaona kuna karatasi hapo. Kuna
Hao ni watu kadhaa umeona ambao nataka kuwashukuru.
Sawa sawa.
Washukuru.
Yeah, na kutoa shukrani zangu.
Wote Pilipili.
Ngoja washukuru mbio mbio.
Pilipili. Sasa hapo nani kama mama tutaukosa sasa?
Nashukuru sana. Nani kama mama muhimu, lakini chapchapu ya hospitali ya Mwananyamala kwanza, kwa sababu amefanya kazi nzuri, hospitali ya Mwananyamala, lakini hospitali ya Muhimbili na Dr. Janabi ambaye mama alikuwa anamkubali sana. Lakini pia kwa niaba ni sitotaja wote, lakini niwashukuru sana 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 Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Naibu Spika ambao na wenyewe pia walituma wawakilishi kuweza kuwa pamoja na sisi, ila pia Mheshimiwa Mavunde na Mheshimiwa Shabib ambao walikuwa watu wa karibu sana toka mwanzoni kabisa kuweza kusimamia, ila pia mbunge wa Bahi Noro pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bahi na ambao na wenyewe pia walitusimamia sana, na Mheshimiwa Masanja mkandamizaji na Feel Free Church na Mwamposa na watu wengi kwa kweli, yani viongozi wengi ambao wamekuwa pamoja na wakazi wa Swaswa Dodoma na Dar es Salaam ambao wamekuwa pamoja na waandishi wa habari, mmefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana Pilipili. Pole kwa mara nyingine tena, lakini najua tumeuanza mwaka mpya 2021 na mambo yatakuwa mapya. Tunasherehekea sasa.
Tunasherehekea.